Mimi yangu nataka kuanzia na tour ya Mr. President huko Mlima.
Na watu wanyamaze.
We are very aware that Mr. President next week or this week anaenda pande hii ya mlima. Amekuwa Nairobi, alikuwa Western, alikuwa Nyanza, sasa imefika ni wakati wa kwenda mlima. Na tunajua sisi zote mahali mlima iko. Mimi nikiwa nimetoka huko mlima, tunajua ile kitu inaendelea pale Sagana State Lodge. Saa hii watu wa mlima wote wanaelekea huko. Kama wewe unajua kuongea lugha ya mlima, kuna kabahasha ambaye inawekwa 5,000. Uende pale uchukue kabahasha. Wewe ukionekana unaweza ongea maneno mzuri tano, unawekewa 10. Na kiongozi wetu ambaye ni Wamunyoro alituambia ni lazima tuende pale na tuchukue, sababu hiyo ni hotel na tutaenda. Lakini tukienda huko tukipewa bahasha yetu, baadaye sisi tutarudi kwa ile slogan yetu that he must go, sababu sisi kikwetu tunasemanga hakuna kuzika ndovu na pembe. Tunatoa pembe kwanza, alafu ndovu inafanya nini? Maneno ya pili, mimi ni mwanaspoti na yule mtu anasema ati watu wa mlima waendagi kwa stadium kuona mpira. Mimi jana nilikuwa pale Nyayo National Stadium na ni vizuri sana sababu nilisherehekea Harambee Stars, but ni lazima results ni lazima zikuwe either way, draw, win ama lose, na Harambee Stars ilishindwa. Na tunashukuru wa Kenya, nikianzia na mimi, kwa kujitokeza tukiwa wengi kuonyesha we are truly patriotic Kenyans. Second thing, kuna
Sababu niliamini as a person of goodwill, I bought the president narrative of bottom-up economic model transition. Na hiyo mambo yote akakuja akandanganya. Si ni kweli? Sasa yule mzee anataka kurudi pale. Mimi nataka nimwambie yangu ni machache sana kwake. Ni kweli tulikuchagua, tulikupenda, lakini you are a con man, a serial con man. You are a serial con man. Why am I saying so? Kwa sababu sisi alikuja kwetu. The president promised a lot of goodies to us and to the country. But to where we have reached, he is not delivering, he is promising and overpromising, rouching and rerouching. Hakuna kitu tunaweza jivunia. Kwa hivyo Mr. President, wale ambao wamekuzunguka wanakudanganya. Niliona Eric Wamumbi akienda ati it is like the John the Baptist. Ati he is preparing the way for Messiah. Yeye anaenda kutest ground, anaambiwa, anauliza, alikuwa anauliza twende Wamunyoro ama twende kwa Ruto. Watu wengine ambao wako na njaa wanamwambia twende kwa Ruto. Wengine wale wako ukweli wanamwambia hapana, twende huku. Sasa unaona? Lakini mimi nataka kuambia Mr. President, watu si wajinga. Huwezi kuja kudanganya watu vile uliwadanganya. Kuja utuambie minimum guaranteed return ilienda wapi? Kuja utuambie barabara za Mau Mau zilikwama kwa nini? Kuja utuambie mambo yote ambayo uliahidi, barabara za huku Murang'a, za Nyeri, za Kirinyaga, za Embu, za Meru, za Tharaka Nithi zilienda wapi? Alafu kuna mambo ambayo itajitokeza. Kuna mambo ambayo itajitokeza, apende asipende, sababu lazima aambiwe ukwe.
Kama ni mwizi ataambiwa yeye ni mwizi. Kama ni muongo ataambiwa yeye ni muongo. Si ni kweli? Na kama watu wanataka aende kama hapa Nyayo vyenye walisema, si watasema pia? Kwa hivyo asikasirike, hiyo ni ukweli tu tunamwambia. Kabla hajakuja kuna ule ukweli tumegather na tumejua, sababu sisi kwetu hapo ndio nyumbani. Hiyo ingine nataka kusema, leo kulikuwa na mkutano ilikuwa ifanyike hapa Uhuru Park ambayo haikufanyika, ya Jobless ambayo ilikuwa inaongozwa na Morara Kebaso. Si mlikuwa mnaijua? Sasa mimi niulize Morara, ni kweli ni kitu mzuri, lakini idea ya kugather hata kupata fare mtu ako Githurai ama mwenye ako Kibra ama mwenye ako Kitengela ama mwenye ako sijui huko Kagani Ward, Homa Bay ama kwingine ama Murang'a sijui wapi, atapata fare ya kuja hapa mkutano? We don't need such meetings. All we need is unity of purpose. Tukuje pamoja kwa sababu, na sio lazima tu engage in a formal gathering like this one. Hapana, kule mitandaoni tunaweza inject huko, sio lazima, sababu wengine wanaenda kibarua ya mjengo, si ndio? Hutapata hiyo nafasi ya kutoka mahali unaenda kibarua ukuje pale. Kwa hivyo ningetaka kuambia Morara ni vizuri, lakini kwanza tuorganize pale kwa mtandao, tujue tuko pamoja, alafu tufanye kitu inaitwa civic education. Tuelimishe youth na Gen Z wote, tuambie tunataka hawa wazee, ni kweli tunawaheshimu, ni wazazi wetu, walipigania hii nchi kutoka mahali imetoka mpaka mahali wameifikisha, wamefanya yao. It is our time. Wakati wetu umefika, tunadanganywa. Youth are leaders of tomorrow. Na Mswahili alisema asemaye kesho ni muongo. Mtadanganywa mpaka lini? You have seen these tribal kingpins, they are aligning themselves. Nyinyi ni kuloiter tu huku huku pale hivi, nyinyi mnafanya nini? Wale hawana makosa. Hata kiongozi wa ODM hana makosa kwenda kwa Ruto. Hiyo ni msimamo yake, hiyo ni kweli, hana makosa yoyote kwenda. Wewe msimamo wako ni mgani? Wewe msimamo wako umesimamia wapi? Hata wewe jiandae, jipange. Wale ambao hawana kura, wale ambao hawana kura wajiandikishe, wenye hawana vitambulisho wachukue. Ile kitu unaweza tusaidia ni kama unajua Mkenya ambaye amepoteza ID, msaidie kuchukua. Si rais alisema ni bure? Kama unajua Mkenya ambaye hana kura, msaidie kuregister, aende achukue kura, si ndio? Tuanze hapa ground. Tukifika pale mbele tuanze. Hakuna haja ya kwenda maandamano ingine, tupoteze watu wetu, si ni kweli? Lakini tukijipanga, wakikuja pale na sisi tuwe tumejipanga as a block of youth across all tribes. Kwanza mimi sitaki kusikia mtu ananiuzia kadi ya ukabila, sababu hii ukabila ndio inafanya Mjaluo achukie Mkikuyu na Mjaluo ako huko Victoria, Mkikuyu ako huko. Hatuna mahali tunapitana na wao hivi, ni huku tu town tunapitana na huyu Njoroge, naona ni mtu mzuri. Tunapitana na Ocheng hapa, naona ni mtu mzuri, na nilikuja kuambiwa ati ni mbaya. Yeye anaambiwa mimi ni mwizi, sijai mwimbia. Sijai mwimbia. Lakini tukikuja pamoja, hawa watu hawatakangi tukuje pamoja. Now that we are talking the same narrative, nao wameanza kwenda kuuza kadi ya ukabila, wameona kidogo ni kama hainunuliwi. Mimi yangu as I wind up, mimi vile nitawaambia, mimi sitakuja hapa kuambia kiongozi ni huyu ama ni yule. Viongozi wako hapa katikati yenu, hawa wote hawa wako ndani hapa na kule kwingine kwa Wakenya wako huko ndani. Do not despise yourself. You are enough to be a leader. Akina Tom Mboya walianza, akina JM Kariuki walianza wakiwa kama sisi, walianza kama sisi. Kwa hivyo usikuje kudanganywa. The best thing to do, my friend, my brothers, tafadhali, tafadhali nawaomba, kama unataka kuwania kiti, simama mapema, uza sera zako, ambia watu ambao mko karibu nao vile unataka kuwafanyia, ujiuze wewe mwenyewe. Sawa sawa, sawa sawa, wananchi. Wewe ujitokeze, hatuwezi kuja kwako nyumbani kukulazimisha ati ukuje usimame kiti. Wewe jitokeze, uza sera zako, tutakuja tutakuchagua hata bila pesa.
Sababu tukirudisha hawa wakora, hata mchague viongozi kama 10 wazuri na mchague hawa wengine tuwaite wabaya wabunge, hao wazuri wataabsorbiwa na wale wezi, na tutakuwa tumefanya kazi ya bure, si ndio? Kwa hivyo mimi nawahimiza, our enemy is bad governance. It is not personality. And when we come here, let's try as much as possible not to discuss personality. Let us discuss issues, policies, and what can be done to elevate the life of our people. Na kwa hayo machache mimi nitafikisha hapo, naye mwingine aendelee.
Haya members, tutakuwa tunachukua dakika 3.